Hatimaye mwili wa kijana Dennis Petro mwenye umri wa miaka 20 umepumzishwa kwenye nyumba yake ya milele chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi baada ya kuwepo kwa mvutano baina ya ndugu na majirani kuhusu mazishi ya kijana huyo anayedaiwa kuuawa na mwenyekiti wa mtaa wa Nyambiti anayejulikana kwa jina la Itale Zeba. Kijana huyo anayedaiwa kukamatwa na mwenyekiti huyo siku ya tarehe 14 mwezi huu na kupigwa kwa madai ya kuzurura bila sababu hadi alipofikwa na umauti. Kufuatia kuwepo kwa sintofahamu ya kifo cha kijana huyo, baadhi ya vijana wa mtaa wa Miti Mirefu Mnarani wakaamua kufukia kaburi lililoandaliwa na ndugu kwa ajili ya kuuzika mwili wa Dennis Petro ili kushinikiza mamlaka husika kuchukua hatua dhidi ya aliyefanya kitendo hicho, ikiwa ni pamoja na kujua chanzo cha kifo chake. Kufuatia hali hiyo, jeshi la polisi likafika katika eneo hilo la makaburi ya Buzuruga na kuamuru kaburi hilo kufukuliwa na hatimaye mwili wa kijana huyo kupumzishwa chini ya ulinzi mkali.
Samia, naomba sheria inipiganie, na mimi ni mama mjane. Huyo ndo alikuwa ametoka mwakuomba hela sabuni. Ndio ombi langu, nilisema na kusema hapa, mimi laiti Samia angekuwa ni karibu, mimi ningeenda kumlilia miguuni. Hili swala la kukandamizwa, naona hata viongozi wengine wanakandamiza kabisa, kwa vile kwa kuniona mimi ni mwanamke, sina uwezo wowote wa kufuatilia kitu chochote. Kwa vile Mungu amesimama, amefika hapa kwa hilo swala la unyanyasaji, vijana wananyanyasika, wanapigwa bila makosa.
Hili tukio sisi tunachotaka ni hatima ya ndugu yetu huyu, rafiki yetu, haki yake itendeke. Lakini diwani anapotuambia kuwa wameshachukua mwili, wameshapima, wakati maaskari wamekuja wamebeba mwili wamesema haujapimwa, wamerudi nao tena kwenye uongozi, wana maana gani kutuchanganya? Sisi tumeamua kufukia kaburi ili tupate hatima ya jamaa yetu, tuone itafikia wapi. Kwa nini wasitutendee haki? Au kwa kuwa basi wao wameingia madarakani basi wanaamua kuwa wanatunyonga sisi vijana ambaye hatuna kazi maalum.
Tunaomba serikali kuu itusaidie sisi vijana, ambapo kesho na kesho kutwa tusipate kuumia. Mpaka sasa hivi wanaandika majina ya vijana ambao wanasema ni vielele,
Na watazidi kuandika sana.
na mpaka sasa hivi tunatishiwa. Utaona. Naomba serikali, Mheshimiwa Rais, naomba utusaidie sisi vijana na tatizo lililotokea hili. Na huyo ni mtu wa nne kuuawa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Tunaomba serikali kama serikali itazame kwa jicho la pili na wazidi kutuhurumia sisi vijana tunavyonyanyaswa. Maana sio mtu wa kwanza, sio mtu wa pili. Wananchi wanadai ni mtu wa tatu. Sasa kama ni mtu wa tatu, anayekuja si ni mwingine tena wa nne? Kwa hili serikali tunaomba itukumbuke, itutetee jamani. Tumechoka kuonewa vijana.
Kwa hiyo ni rai yetu jeshi la polisi sasa ya kwamba kama umekuja kufanya mazishi, kaa chini au tulia hapo ulipo, wanandugu wataendesha taratibu zao za mazishi. Lakini wale mliokuja kwa malengo tofauti na kufanya mazishi, hatutarajii kuona mambo hayo yanafanyika hapa. Ukijaribu, jeshi la polisi litashughulika na wewe kama mhalifu mwingine. Halitachukulia hili jambo, yani ni mhalifu kama mhalifu mwingine. Lakini sisi jeshi la polisi hatuchokozeki. Ila ukituchokoza tutashughulika na wewe. Ndio maana sisi tunawaomba, kama umekuja kufanya mazishi, tulia, ufanye ushiriki mazishi.
Nizidi kuwasisitiza vijana kupitia tukio hili tujifunze pia kwamba kila kitu kinapaswa kiende kwa utaratibu. Rai yangu ya mwisho kwa wananchi wa kata ya Buzuruga, masuala ya ulinzi na usalama, vipo vyombo husika ambavyo vinavyohusika na ulinzi na usalama, lakini moja ya kazi kubwa ya raia yote yule ni pamoja na kuhakikisha kwamba amani na usalama unapatikana.
Maandiko anasema baada ya kifo ni nini? Ni hukumu, si ndio hivyo? Kwa sababu huyu kamaliza muda wake, na usiniulize swali kwamba kwa nini kafa kwa staili fulani. Wewe mwenyewe uliyesimama mahali hapo hujui utaondoka kwa staili gani. Sema amina. Haleluya.
Lakini lazima kusudi la mauti utakufa. Hakika mwanadamu ataionja nini? Mauti. Kwa hiyo hautaniuliza swali kwamba nitakufaje kwa staili gani. Haleluya. Kuna mitume walichinjwa, waliuawa kwa kuchinjwa shingo. Kwa hiyo usishangae. Haleluya. Kikubwa ni kuweka maisha yako vizuri na nani? Na Mungu.